Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu, nilitamani sauti yangu iwe kama kwa jina wangu Sheikh wetu. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, mzee wetu, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri, pamoja na wewe Mheshimiwa Ulega, japo umenipa mgongo lakini nimekuona. Mheshimiwa viongozi mbalimbali ambao tupo tumehudhuria katika shughuli hii, ndugu waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza naomba na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila hii kubwa ya uzima kwa sisi ambao tumevuka maji tukapata kuvuka maji, waliotoka mbali kutoka Kenya na sehemu nyingine, tukaweza tukafika tukakutana hapa kufanya jambo letu hili adhimu. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru walioandaa shughuli hii kwa kunipa fursa na mimi kuweza kushiriki katika jambo hili adhimu. Wamenipeleka Lamu kwa kupitia Dar es Salaam. Nashukuru kwa kunipa fursa hii kuja kushiriki katika hili, lakini na pia kupata fursa ya kuonana na wenzangu, ya kuonana na watu ambao wengine muda mrefu sijakutana nao. Niwashukuru sana kwa hili. Lakini jambo la tatu, niwashukuru na nyote ambao mmehudhuria katika hili, kwa sababu mahudhurio yenu yamelifanikisha jambo hili adhimu kabisa. Lakini jambo la nne, naomba niwashukuru watangulizi wangu katika kuzungumza. Ni weledi wa kuzungumza, lakini wametuambia maneno mazito na ambayo nisingependa labda na mimi nikazungumza sana, kwa sababu mimi nimealikwa hapa, nikuja na njaa, alhamdulillah, naondoka nimeshiba kwa maneno yao walioyazungumza. Naamini kila mtu kaondoka hapa kapata kitu kikubwa cha kuchukua. Pengine nikuzungumza naweza nikayapunguza ule uzito maneno haya makubwa yaliyozungumzwa, yaliyojaa elimu, yaliyojaa maarifa, lakini yaliyojaa na ukumbusho vile vile. Mimi labda niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, mimi naomba tuwashukuru sana wenzetu ambao wanaandaa shughuli kama hizi na hasa jambo kama hili, kwa sababu hizi ni katika alama za dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu dini yetu ina alama nyingi, lakini alama yetu kubwa ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kama tulivyoambiwa kwamba yeye msingi wa dini yetu ni Qur'ani aliyotuteremshia Mwenyezi Mungu. Lakini kwa lugha ya siku hizi ungesema kama Qur'ani ni maneno, basi animation yake ni yeye, kwamba yeye ndiyo Qur'ani inayotembea. Sasa kama ni Qur'ani inayotembea, maana yake ni wajibu wetu kufahamu na kukumbushana, na bado jambo hili kuliweka katika moyo wetu, kumweka yeye katika moyo wetu, kwa sababu kwa kupitia kwake Ndiyo Uislamu wetu utaendelea kuwa katika mioyo yetu. Na hili ni muhimu hasa katika zama hizi. Ni muhimu katika zama hizi kwa sababu katika zama hizi sisi wenyewe labda Waislamu hatutanabahi kwamba dunia wenzetu wanakuja na wanatumia alama zetu za Uislamu, lakini wanazifanya za kwao. Sasa hivi dunia nzima utasikia watu wanazungumza faida za kufunga. Tena kuna watu wanapata utajiri mkubwa kuwafundisha watu kwamba hii namna gani kufunga, funga hii ni dawa. Kuna watu wanaandika vitabu. Kwa mfano, kuna bwana mmoja maarufu wanamuita Robin Sharma. Yeye kaandika kitabu chake kimoja katika vitabu vyake vingi, kimoja kaandika kitabu cha watu wa saa 11 alfajiri. Kazungumza ni namna gani faida ya mtu kuamka alfajiri saa 11 akaanza siku yake wakati ule. Kwa Kiingereza kakiandika 5 AM Club. Kitabu hichi kimetafsiriwa lugha 92. Mpaka sasa hivi kimeuzwa karibu nakla milioni 18. Na kila nakla moja haipungui dola 16. Sasa fikirieni kawa tajiri kwa kueleza jambo ambalo sisi ndiyo mila yetu, ndiyo alama yetu, ndiyo jambo letu. Lakini kalimiliki yeye, kalieleza yeye faida yake, kawa ni milionea kwa sababu ya vitu ambavyo ni alama zetu. Kaandika na kitabu chake chingine, anasema who will cry when you die? Nani atalia wakati utakapokufa? Ukikisoma yote ni mila yetu ya Kiislamu, kwamba ukiwa na mwenendo huu, kuwapenda wenzako, kushirikiana na wenzako, kuwajali, yote aliyoyaeleza katika mambo ya kwamba ukiyafanya watu wengi watalia ukiondoka. Utakuta ni mambo ambayo ni alama, ni mila, ni akhlaki za Kiislamu. Lakini sisi wenyewe hatuyaoni hivyo, hatuyachukulii kwamba hizi ni alama zetu, hizi ni mila zetu. Sisi ndio hivi kama tunavyoimani kwamba tuko katika kutafuta yanayotutofautisha. Kila hii dunia inapokwenda, mahodari wa kutafuta yanayotutofautisha, badala ya kusema haya ni yetu na tuyasimamie, tuyaendeleze. Kwa nini nimesema ni muhimu kuyaendeleza haya katika kipindi hichi? Ni kwa sababu nadhani wenzangu, tukisoma katika tarehe ya Kiislamu, Uislamu ulikuwa, lakini ukafika pahala ukawa na dola kubwa kweli kweli, nyingi sana. Na kwa kupitia dola hizi Ottoman, sijui akina Mogu, akina wengi tu, Uislamu ukapata nguvu, kwa sababu Uislamu ukisimama na nguvu ya kidola unapata nguvu, kwa sababu ni mwendo wa maisha, na unapata kusimamia na kusimamia sharia zinazoendana na ule mwendo wa maisha. Lakini zikafika pahala leo nyingi zimedondoka, hazipo, na hizo zilizopo Nyingi zimebaki na jina. Sasa Uislamu umebaki wapi? Uislamu umebaki ndani ya mioyo ya watu, katika nafsi ya watu. Sasa Uislamu ndani ya mioyo ya watu kama haukusimamiwa kwa njia ya kukumbusha, kwa njia ya kutanabahishana, kwa njia ya kuimarisha, basi nao unakuwa uko njiani kupotea. Hapo tunakuambia labda uko mwisho akhiri zamani, basi itakuwa Uislamu nao utakuwa mgeni. Kwa sababu gani? Uislamu umebaki mioyoni mwa watu. Leo kwa mfano, sisi tulioko Zanzibar kidogo tuna afadhali, kwa sababu Uislamu una na misingi ya kusaidiwa kiserikali. Tuna ofisi ya Mufti, tuna kamisheni ya wakfu, tuna mahakama za kadhi na taasisi nyingine. Na ukitaka kujua hizi umuhimu wake, ukiangalia nyingi hizi ya taasisi hizi wala hazikuanzishwa jana na juzi, labda ofisi ya Mufti, lakini zimeanzishwa miaka mingi ya nyuma. Walipokuja Waingereza wao, pamoja na kwamba si kwamba kwa mapenzi ya Uislamu, lakini wakasema hawa tuwaachie mambo yao, tuwatengenezee wao waishi na sisi tupate kuishi kwa amani. Ndio wakaona wakasaidia kuanzisha rasmi mahakama za kadhi 1897, wakaanzisha kamisheni ya wakfu 1907, wakatangaza kwamba Uislamu ndio sharia ya msingi kwa Zanzibar 1908. Sasa unapokuwa Uislamu kwa mfano hauna misingi hiyo, umebaki kwenye mioyo ya watu, kinachobakia kila wakati ni kuukumbusha, kila wakati ni kuimarisha ndani ya mioyo ya watu. Na zama hizi Uislamu uko nyuma ulidhuriwa, tunaweza tukasema wanaosema wana historia kwamba hizi dola za Kiislamu zilidhuriwa labda na mambo matatu kwa manne. Zilidhuriwa kwanza na ndani ya dola zenyewe kuingiwa na ubadhirifu. Ulipoanza ubadhirifu, watu kupewa vyeo ndani ya dola hizi kwa uchawa chawa. Uchawa haukuanza jana na juzi, ndio uliouangusha baada ya kuondoka Sultani Suleiman kwenye Ottoman Empire, ikaanza watu kupewa vyeo kwa uchawa na kumsifia mkubwa, atakwenda asifiwe kweli kweli, kesho wewe naibu waziri, kesho wewe sijui nani. Sasa hilo la kwanza kubwa lililoziangusha. Lakini la pili ni teknolojia, kwamba wengine wanazana nzuri zaidi kuliko zao kwenye vita, ikasaidia kushinda. Lakini la tatu kubwa lililosaidia kuuangusha ni kwa sababu wakiita siasa za kilimwengu, yani geopolitics, kwamba huu lazima tuupige vita. Sasa leo zama hizi tunarudi kwamba Uislamu wanaotuambia wataalamu wanasema hatari yake ni hayo hayo yaliyokuwepo zamani, lakini yameongezeka. Yameongezeka na wanawake na vijana. Kwa nini?
Nadhani sote tunaona huko kwenye mitandao, kwenye nini, wengi ni akina mama. Akina mama ndio walezi. Sasa akiharibika mama, maana yake imeharibika na familia. Wengi walioko huko ni vijana. Akiharibika kijana, maana yake imeharibika kesho na kesho kutwa. Sasa njia ya kuwarudisha hawa, kuwadhibiti ni hizi. Sasa leo anayesema kwamba kukaa mkakumbushana alama akhlaki za mtume wetu, kwamba hilo ni jambo ambalo ni baya, mimi simo katika kutafuta baya, maanake siyajui. Sitaki kuingia katika ile ikhtilafu ya wajinga, maana na mimi kwenye hili naweza kuwa jinga vile vile. Lakini mimi nikiyatazama haya, kwa sababu hawa usipowaweka, usiporudisha mioyo yao wakakumbuka alama za mtume wao ambaye ndio msingi wa Uislamu wao, wewe unayesema usikumbushwe, umewapa kitu gani mbadala? Ndio suala mimi ninalojiuliza. Kama hili ni baya, watu kukusanyika wakakumbuka mwenendo wa mtume, wakakumbuka alama zake, wakakumbuka yale yanayohusiana na dini yetu, na liwe baya, lakini wewe unawapa lipi la kufunika pale kwenye TikTok na kwenye Twitter na kwenye Instagram? Ikiwa mioyo ya wanawake, mioyo ya vijana, mioyo yetu sisi, maana ujana wakati mwingine si umri. Kuna wazee kama mimi, vijana kweli kweli wanawashinda. Sasa mimi ukiniuliza, nasema jambo hili ni jema sana, kwa sababu moja katika jambo la moyo wa binadamu hauwezi kukaa mtupu. Unaweza ukaacha chumba chako kitupu au gari ukaifungia pale miaka 10 haina mtu, haishughuliki. Lakini moyo wa binadamu kama hauna kitu haukubali. Kama kupitia chema utatafuta kibaya, na sasa hivi mabaya ni matupu, kwa sababu anayapata akiwa chumbani kwake kajifungia, anayapata akiwa popote pale. Sasa kila siku lazima upige deki, na deki yenyewe ndio hii. Kwa hivyo mimi ukiniuliza, ningesema mambo haya badala ya kuyafanya mwaka mara moja, mimi nilisema labda tuyafanye mara 10 kwa mwaka au 12, kila mwezi mara moja. Kwa hali ya sasa hivi nadhani ndio ingeweza kusaidia. Ninachotaka kusema tu ndugu zangu, wenzangu, ni kwa dhati kabisa kuwapongeza kuliendeleza hili. Ni muhimu sana kwa wakati huu. Kama haya hatukuyaendeleza, hatukuwalisha watoto wetu na ahadi zetu, haya ya mienendo yetu, watapewa mienendo mingine, tutawakosa, tutaharibikiwa. Kwa hivyo mimi malizie seme kwa kuwashukuru sana kwa kunipa na mimi fursa hii, na niwaombe haya mambo tuwe tunayatafakari vizuri sana, tuone tunakokwenda kugumu. Safari yetu hii ngumu sana, kwa sababu sasa dunia inakoelekea ni dunia yenye elimu kubwa, lakini elimu yake bahati mbaya haina nyumba, maana ni elimu haina miko. Sasa hivi wazungu wamevumbua kitu wanaita artificial intelligence, wao wenyewe wanaiogopa, seuze sisi. Wao wenyewe wanatafuta namna ya kuidhibiti elimu hii Ivumbua seuze sisi, kwa sababu elimu ambayo haina nyumba ni elimu ambayo haikutasliana na kwamba ni elimu inayoendeshwa kwa misingi ya kumjua Mwenyezi Mungu. Ni elimu ambayo haiendani na akhlaki njema, elimu ambayo haiendani na uadilifu na maadili. Mtu kavumbua mtandao, anaweka kila anachokijua. Sasa hii ni elimu nzuri, lakini haina maadili, haina uadilifu, kwa sababu si elimu ambayo imezungushwa au imesimamishwa kwa msingi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huko tunapokwenda tutapata shida sana, isipokuwa kama tutayaendeleza haya ya kusimamisha mioyoni mwa watoto wetu na vizazi vyetu mambo ambayo yanaendana na dini yetu, kuwakumbusha mienendo yetu, kuyakumbusha mambo mema, kuyakumbusha alama zetu. Tafika pahala kweli alama zetu ndo kama hivyo tunaposema, tutazisahau, wengine ndo watazimiliki na watazitumia wao wanapotaka. Baada ya kusema hayo, tunajua kwamba bana master of ceremony alikuwa ananiangalia. Kwa hivyo niwashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante.